Hii ni mbao ambayo kama unavyoona katika nyumba hizi ambazo zina na watu, basi mbao kama hii inatumika. Mbao kama hii unaweza kufanyia mambo mengi, hata katika kitanda na katika kila kitu ambacho unaweza ukakifanyia kazi kutumia mbao hii. Sasa basi, wako ambao wameshindwa kuelewa, wanaamini hii mbao ni Mungu. Huyu sio Mungu. Hii ni mbao. Hii nyingine ni chupa ya nini? Ya maji. Huyu sio Mungu. Sasa basi, katika semina yetu tutajaribu kufundisha na kuonyesha neno la Mungu linavyosema na namna ambavyo mwanadamu anatakiwa muabudu Mungu katika roho. Na hii pia ni mbao. Hii mbao imetengenezwa na mafundi. Huyu sio Mungu. Hii ni mbao. Pia kuna vitu vingine, naenda haraka haraka, lakini ikiwa umekuja kwenye semina utapata kujua vizuri zaidi. Hivi pia ni vifuniko vya soda au juisi. Kwa hiyo huyu huwezi ukafanya hesabu hii mara 9700 au mara 9800 au mara 9900 alafu Mungu akashuka. Hapana. Hivi ni vitu vifuniko tu vya soda na juisi. Sasa basi, nini ninachotaka nikuelekeze? Katika semina yetu tutaelekeza sasa namna ambavyo mtu anatakiwa amwabudu Mungu katika roho, kwa sababu wengi wao wanapigia magoti vitu hivi, wanaamini kwamba ni Mungu. Niseme kwamba ni viongozi ambao ni vipofu, wanaosema huyo ni Mungu, hiyo ni mbao, huyo sio Mungu, ni mbao. Kwa kiongozi akikwambia huyu ni Mungu na ukimuita anatoa jibu ni mwongo, huyo ni mnafiki, si mkweli. Kwa hiyo katika semina sasa ndipo tutakufafanulia, tutakusomea maandiko matakatifu ya Mungu na utaona jinsi Mungu anavyotaka na anavyosema katika neno lake. Hili nafikiri kwa ufupi hapo mtakuwa mmeelewa, lakini pia nizungumze, kuna kitu kingine ambacho pia kupitia hii imani ya kupigia magoti miti na kuamini kuwa ni Mungu, kuna watu wengine wametengeneza ibada zinaitwa ibada za marehemu. Wanakwenda kuombea marehemu wale waliofariki miaka iliyopita, hiyo miaka mingi. Wanaamini kwamba wakiwaombea Mungu anawatoa motoni alafu anawaleta kwenye uzima. Jamani, natangaza hawa ni viongozi vipofu wanaowapotosheni ninyi. Ninyi mtapotea kama mtasikiliza mafundisho na elimu kama hiyo. Tunayo maandiko, basi uthibitisho upo, tutafundisha kupitia semina yetu na watu watajua, aha, kumbe neno la Mungu linasema hivi na Mungu anataka hivi. Kwa haraka haraka ni vigumu sana kuelewa haya mambo ninayoyazungumza. Viongozi kama hao wapo, lakini pia viongozi hao ni wapo ole kwa maana nikiwaona wanakwenda huko kwa ajili ya kufanya kusanyiko na kuwaombea marehemu. Nikiwaona kwanza nitatokea hivi.
Nyinyi ni waongo.
La pili nitashughulika nao kwa sababu hawa ndio wanaoua roho za watu zinaenda motoni, na mimi nimekuja kuifanya roho ya mwanadamu iende kwa Mungu, amjue Mungu aliye hai. Bila shaka hapo kifupi mtakuwa mmenielewa. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikizungumzie, kuna vimtu fulani hivi vilivyokuwa vinakula watu hivi vichawi hivi, mimi naviitaka vimtu hivi kwa sababu havina akili. Hivyo vitu visivyokuwa na akili jamani. Hebu fikiria mtu amezaa mtoto anakula, kuna usalama? Kwa hiyo sasa nataka nizungumze hivi, nyinyi vimtu mliobakia mna logaloga watu nyinyi. Leo tarehe 20 na ngapi jamani? 28. Nahitaji mpaka tarehe 1 napoingia hivyo vitakataka vilivyosalia hivyo mniletee pale. Najua mna hali mbaya, lakini hivyo vitakataka vilivyosalia mniletee pale niwasafishe. Na kama mtaendelea mtapululuka wote, takufa wapuzi nyinyi, kwa sababu mnaleta ujinga.
Mnalogaloga maisha ya watu. Vijana ilitakiwa wafanikiwe, leo mnawalogaloga. Mlete hivyo vifaa hivyo, mna shida navyo, ni wasafishe muwe salama. Mking'ang'ania mtaondoka. Siwezi kukubali upumbavu uendelee kusimama na mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu lazima nisimamie, nitetee watu waende mbinguni.
Yes.
Sijui mmenielewa.
Amen.
Ninyi wachawi nadhani mmenielewa. Mpaka mkiendelea kukaa na matakataka hayo mtajua mimi namtumikia Mungu au natumikia nani. Na jambo la mwisho, najua nimewauzi sana wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kupitia neno la Mungu. Najua nimewauzi sana watu ambao wanafanya vitu vya ajabu. Najua nimewakera sana. Sasa cha kukifanya, tafuteni serikali yoyote mkanishtaki, au kama mna majini, kama mna uchawi ule mkubwa ule, testieni wa kwanza, fanyeni kwangu. Sasa ole wako, ole wako bibi, babu, shangazi, kaka, ukashindwa. Hiyo ndio ole wako. Unapokuja jihakikishe uchawi wako umeutengeneza vizuri, kwamba naenda kummaliza mtumishi John. Ole wako ushindwe, ole wako ushindwe. Na la mwisho kabisa, ili naacha swali kwa viongozi, na wakishindwa kulijibu nitalishughulikia mwenyewe. Swali hili liko hapa. Kuna ibada inafanyika inaitwa hitima. Nataka mpaka tarehe 1 niwe nimepata majibu. Linatoka katika Biblia takatifu au linatoka katika Qur'ani tukufu? Na kama halipo, itabidi tushughulike na hilo. Kama halipo, kwa kukaa kimya hivi, mkae kimya hivyo hivyo, kwa sababu hatuwezi tukawa tunapotosha watu kwa kitu ambacho hakipo katika neno la uzima ambalo Mwenyezi Mungu ametuagizia. Katika hili nadhani wenye ufahamu, wenye kutaka kwenda mbinguni watakuwa wamenielewa, ila wenye kutaka kwenda motoni wasema hili nalo limeshindwa ya kuongea. Mtanikumbuka siku ikifika kwamba laiti tungeyasikia hayo. Mungu awabariki.
Amen.